Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Yesu yuko kazini mpaka sasa, anatumia watu wake, pengine hata wewe kakutumia. Lakini elimu ya ufalme tunatakiwa tuitafute kwa juhudi, tupige tuition, tujifunze neno la Mungu, tuifikie ile kweli. Ukumbuke neno la Mungu ni siri, lina siri kubwa sana. Hata chembe tu hujaifikia. Hata mimi bado nakaza mwendo. Mungu ameficha siri kubwa sana kwenye katiba yake. Ukumbuke hata katiba hii ya ulimwengu wetu katika mataifa yetu ni ngumu, huwezi ukaitofasiri hivi hivi. Hivyo hivyo ndiyo mfano wa neno la Mungu. Ukitaka kuijua katiba vizuri, natakiwa uongeze madarasa zaidi zaidi na zaidi ya yote uingie deeply kwa hata wale waliotunga walikuwa wanamaanisha nini. Kwa hiyo hata hii Injili ya ufalme wa Yesu walioitunga ndiyo Yesu Kristo na mitume wake. Kwa hiyo mpaka uongee naye katika ulimwengu wa roho apate kukufunulia ili upate kuelewa. Kwa hiyo karibu tujifunze neno la Mungu ili tupate kuelewa zaidi na zaidi, ili tupate kutawala na Yesu Kristo kiroho katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Leo tutajifunza siri za Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 21. Leo tutajifunza siri za Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 21. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, maana Injili ya Mathayo sura ya 21 ina siri 6 ambazo Roho Mtakatifu anataka leo uzifahamu na uziweke akilini, moyoni na uziishi baadaye ili upate kutawala na Yesu Kristo. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu apokelewa kwa shangwe mjini Yerusalemu. Yesu Kristo apokelewa kwa shangwe mjini Yerusalemu. Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwana-punda pamoja naye, wafungweni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amempanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale walioufuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Nini hapa Yesu Kristo anataka kutuonyesha? Hii ishara aliionyesha kwa vitendo, kwa sababu mji wa Yerusalemu ni mji ambao ulipendwa na Mungu toka kwa Ibrahimu, baba wa imani wa ulimwengu. Kwa hiyo alipoelekea mjini Yerusalemu, kwa sababu tunaposoma maandiko tunaambiwa Yerusalemu mpya inashuka kutoka mbinguni na mbingu mpya inaumbwa. Ndiyo hiyo Yerusalemu ilionyeshwa kwa mfalme. Na kawaida mfalme anapofika sehemu yoyote lazima watu wampokee kwa shangwe, kama tu ilivyo. Kwa mfano katika mataifa yetu, katika ulimwengu huu tunaoishi wa macho ya nyama, rais anapotaka kutua katika mkoa fulani au mji fulani, kuna watu wanampokea kwa shangwe. Alionyesha katika ulimwengu wa roho na watu wakatii Yesu Kristo, kuonyesha kwamba yeye ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Kwa maana tunapoambiwa kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni Yerusalemu mpya inashuka kutoka mbinguni baada ya huu ulimwengu kupita, atafinyanga Mungu mbingu mpya na Yerusalemu mpya. Alionyesha ishara kwamba mtawala ni yeye, kwa sababu hakupiga kampeni wala nini, lakini inavyoonekana alipoingia tu shangwe, miti, nguo zikatandazwa, lakini hakualika watu. Mungu aliwaalika katika ulimwengu wa roho, maana connection ya Yesu ilikuwa inatoka kwenye serikali yake ya mbinguni, kwenye kiti chake cha enzi. Ndivyo iliwaalika watu katika ulimwengu wa roho na wakatii, kuonyesha ishara kwamba yeye ndiye mtawala wa mbingu na dunia. Siri ya pili, Yesu apindua meza kanisani za wafanya biashara. Yesu alipoingia Yerusalemu alienda kwenye kanisa, na hili kanisa ni lile ambalo alilijenga Suleimani, ambalo lilijengwa kwa mkono wa Mungu kupitia Yesu Kristo kumtumia mtumishi wake Suleimani. Baada ya Daudi kusema nataka nikujengee kanisa, akasema hutanijengea kanisa wewe isipokuwa mtoto wako ndiye atakayenijengea. Alienda akakuta watu wanauza vitu kanisani, wanauza njiwa, wanauza kondoo, wanabadilishana fedha. Akaingia kwa ujasiri sana, akapindua meza, vurugu, bila kuangalia. Akasema nyumba ya baba yangu msiifanye kuwa soko. Kuna nini pale? Yesu kilijificha pale alipokuwa anazungumza hicho. Kuna siri moja ambayo anataka ujue leo. Makanisani leo kwetu huku tunakosali, pengine unasali kanisani wewe, naongea na mtu wa Mungu. Kanisani kuna biashara inafanyika mpaka leo katika ulimwengu ambao pengine hujui. Watu wameingia kanisani kufanya biashara, na biashara hujawahi kuiona, pengine umeshaijua au hujawahi kuiona. Biashara ambayo Yesu Kristo anaikemea kupitia somo hili la leo. Kuna watu wanaenda makanisani makahaba kufanya biashara ya ukahaba kwa nguo zao. Kanisani wachungaji wameingia kufanya biashara ya kuingiza kipato, yani matoleo zaidi ya wana kondoo wanaochunwa ngozi. Maana sadaka unakuta watumishi wa Mungu wamenenepa mashavu kama yote, watu wanaowaongoza wamechoka mbaya, ni maskini wa kutupwa. Hiyo ni biashara ambayo anaizungumza Yesu Kristo. Upendo pale haupo. Kanisani kuna biashara nyingine hii hapa. Watu wameingia kanisani kwa kufanya biashara, wanafungua makanisa, wameona kuna kipato Mungu analipa huku. Hiyo Yesu anapindua, anapindua hata sasa taki hicho. Anataka tuhubiri injili ya kweli na roho, ya roho na kweli injili. Injili ya roho na kweli, alitoa mfano kwa mitume wake. Alituma wanafunzi 12 akawaambia, toeni bure, mmepewa bure, Injili ya kweli ni hiyo. Mungu hana mrija mmoja wa kukuingizia kipato. Utakapomtumikia Mungu kwa roho na kweli, ataangalia una kazi gani anataka ibariki. Kama utakuwa ni mtumishi, atabariki mshahara wako. Kama utakuwa mfanyabiashara, atabariki biashara yako. Kama utakuwa mkulima, atabariki shamba lako. Lakini kazi yake anataka usiweke masharti, maana utapoteza kondoo wengi sana. Na Mungu Yesu Kristo alisema, nataka rehema wala si sadaka. Nataka rehema wala si sadaka. Kwa nini Yesu atume wanafunzi awaambie msichukue pesa, mikoba wala kanzu? Aliwaambia mle tu, muingie kwao mle vyakula vyao, lakini mmepewa bure, msitoe kwa pesa. Leo hii pengine naongea na mtumishi wa Mungu ambaye amefungua kanisa, lakini roho na mahaba yake ipo kwa ajili ya kipato, watu watoe pesa. Kuna watu ni maskini sana katika ulimwengu huu, pengine hujui. Angalie mama mjane maskini aliyepeleka senti senti, pamoja na kwamba alivunja rekodi, lakini alikuwa ni mtu amelia siku nyingi, ana mateso. Wewe umevimbiana mashavu na tumbo hilo hapo, unakula sadaka za wanyonge, unawaombea, unasema wabarikiwa, lakini wako vile vile umaskini ni ule ule. Maana yake injili yako ile haijazaa matunda. Kama imezaa matunda, tunataka tuwaone na wenyewe shavu limevimba na nofu zinaongezeka. Lakini kama umaskini ni ule ule, bado Mungu anakuita, anakuambia hubiri injili ya kweli. Mtafute Mungu. Sasa tuko nyakati ambazo injili haitakiwi kuuzwa, haitakiwi kupelekwa kwa pesa. Mungu ni yule yule aliyembariki mfanyabiashara, atakubariki kwa namna anachotaka. Umtumikie Mungu kwa namna jinsi ambavyo anataka. Kama atakubarikia kwenye kipato cha sadaka, basi usiwafosi waumini wako na kuwawekea kikomo na kianzio cha sadaka inayotakiwa, bali omba Mungu awajaze hekima na maarifa, watoe kadri walivyobarikiwa, na hiyo ndiyo sadaka ya kweli, na Mungu ataibariki sana. Na pia hata wale wanaotoa watabarikiwa, kwa maana watatoa bila kusononeka, bila kusononeka, bila kusononeka. Utabarikiwa na wenyewe watabarikiwa pia. Tutasoma kushuhudia jinsi alivyopindua meza hizi Yesu Kristo. Mathayo sura ya 20 mstari wa 12 hadi 17. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yesu anakuambia usinyang'anye. Na vipofu wawili na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Pengine hata wewe napokupa mahubiri haya ambayo Yesu Kristo anakushauri umekasirika. Lakini Yesu ni yule yule, hajabadilika, na msimamo ni ule ule. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Yesu anakuonya, Yesu anakuonya, usifanye nyumba ya Baba kuwa soko. Usiende kufanya biashara kanisani. Wewe ndugu, angalia, angalia, fanya kilicho chema. Mungu anataka watu waokoe roho zao. Usiweke mipaka. Neno la Mungu halina mipaka. Utaenda jehanamu Kuna watu walienda mbele za Mungu, wanasema tumeponya pepo, tumefanya miujiza kutumia jina lako. Akawaambia siwajui nyie, nendeni huko mkatupwe kwenye moto wa ziwa la milele. Naongea na mtu, naongea na mtu. Yesu Kristo yuko kazini mpaka sasa. Jichunguze, upendo umeujaza ndani yako wa Mungu au upendo unao wa kinafiki na wa yule mwovu ibilisi shetani wa kutoka kuzimu? Mungu anakualika tutende haki, tutende haki. Ni nyakati za kutenda haki. Siri ya tatu, Yesu aulani mti na kukauka. Mathayo 21 mstari wa 18 hadi 22. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mti umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mti tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kwa kutumia mkitendo kabisa, ili kuwaongezea imani, wawe na imani kubwa thabiti. Ndiyo maana ukiangalia sura tulikotoka mwanzo, alikuwa anazungumzia wanafunzi wameshindwa kumponya mgonjwa, akawaambia, mtakaa na nyinyi mpaka lini, wazalimu msiokuwa na imani? Aliumia sana, lakini bado alikuwa bado yuko darasani, anaonyesha kitendo, anaonyesha kitendo kingine ili wapate kuwa na imani na wakaona kwa vitendo. Hata leo anaongea na wewe, bado Yesu ni yule yule. Alikufa akafufuka, alafu akateka anga, akateka fikra za watu, na sasa bado anakuambia ni yule yule. Kuwa na imani juu yake, uone siri za ufalme, atakusimulia na atakupa vitendo, utaona mambo makubwa na ambayo hata pengine yeye hakuyafanya, alimaliza akaondoka, kwa sababu atakuonyesha utayatenda makubwa zaidi ya yale hata yeye aliyoyafanya kwa vitendo akiwa anaishi duniani. Kwa hiyo mwelekeo yeye, maana yake imani yote mpe yeye. Kuna watu wengi sana hapa kwenye imani wametekwa na ibilisi shetani. Kuna mtu anaumwa, halafu anaenda anavaa vitu fulani, anasema hivi vitu ndivyo vinaponya. Ni kutekwa fikra na mwovu ibilisi shetani. Mpelekee imani zote Yesu Kristo, imani zote. Kuna kitu nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukikuta mezani kwako kimewekwa kitu ambacho hakipaswi kuwa mezani, ni kosa. Ndivyo ilivyo hata Yesu Kristo akikuta imani yako umeiweka sehemu ambapo sio mahala pake, ni kosa. Imani zote mpelekee Yesu, maana yeye ni asili ya vitu vyote. Siri ya nne, Yesu afundisha kwa mamlaka ya kimbingu. Unajua, katika siri hii kuna watu wamepewa mafundisho, wamefundishwa mafundisho, lakini wanafundisha kwa imani na mamlaka ya dhehebu fulani, ya kikundi fulani, ya mchungaji fulani, ya askofu fulani, ya kanisa fulani. Kwa Mungu ni tofauti sana. Mungu akitaka kukutumia hana mipaka. Biblia ni ile ile. Yesu hapa anafundisha kwa mamlaka ya kimbingu. Pengine hata wewe, naongea na mtumishi wa Mungu, anafundisha neno la Mungu kwa mipaka, kwa misingi ya kidini. Mengine anayeogopa anasema dini yangu itanionaje? Utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu kwa sababu Mungu ni yule yule, anataka ufundishe kweli.
Injili ya kweli sasa hivi imefinywa finywa sana na misingi ya kidini na misingi ya madhehebu imefinywa finywa, na watumishi wa Mungu wakitaka waingie wahubiri injili ya kweli wanaogopa, wanamwogopa askofu, wanamwogopa mtu aliyeko juu ya mtu aliye juu ya wote mwogope, ambaye ni Mungu. Usimwogope mwanadamu ambaye leo na kesho anaweza akafa. Mwogope Mungu anayeishi milele na milele, ambaye ana uwezo wa kukuumba, ana uwezo wa kuchukua hata roho yako akaitupa jehanamu. Mwogope huyo. Hubiri injili ya kweli ili upate kutawala na Yesu Kristo. Yesu Kristo hapa anatufundisha na anatuonyesha jinsi alivyofundisha kwa mamlaka ya kimbingu. Tusome shuhuda hii tupate kuelewa. Mathayo sura ya 21 mstari wa 23 hadi 27 inasema, hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akawajibu akawaambia, nami nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, tunawaogopa makutano, maana watu wote wanamwona Yohana kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu wakisema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa amri gani ninatenda haya. Umeona, umeshuhudia, Yesu alihubiri kweli, akufuata misingi iliyokuwa imewekwa ya kidini, ya kimapokeo, ya wazee, ambayo pengine hata sisi kwenye madhehebu yetu imeingia mapokeo ya kidini, maelekezo, sheria na kanuni ambazo hazipo kwenye injili ya ufalme, sheria za watu ambazo wanataka matumbo yazidi kunenepa, wameweka, wanaogopa kondoo watakuwa uhuru, watatawanyika. Otherwise, nataka nikukumbushe jambo moja. Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu Kristo hakuleta Ukristo. Yesu Kristo hakuleta Uislamu. Yesu Kristo hakuleta Uromani. Yesu Kristo hakuleta Usabato. Yesu Kristo hakuleta UTAGT. Hakuleta dini yoyote. Alileta injili ya ufalme ambao naihubiri hapa. Ndiyo maana alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wale wanadini wakataka kumponda mawe kwa sababu waliona huyu analeta mafundisho mengine ambayo hatujazoea na tutakosa sadaka, tutakosa sadaka. Wakaona kabisa huyu hapana, wakamuua. Hata leo Yesu Kristo anaongea, kama unamhubiri kinafiki atakutapika siku ya mwisho. Na sasa tuko kwenye kipindi cha lala salama, parizi ya mwisho. Yesu Kristo yuko malangoni. Tubu, chenji, mwelekee yeye kwa roho na kweli apate kukubariki. Baraka zake hazipo sehemu moja tu. Alisema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na 12 mpaka 12, utakaposikia sauti ya Mungu ukatii maagizo yake, atabariki kila kitu. Atabariki wingi yako, atabariki utokako, atabariki mikono hii, atabariki chombo cha kukandia unga, atabariki kila utakachokifanya. Mungu atakubariki, utaona neema zako. Usimwelekeze kazi, usimfundishe kazi. Mungu atabiliki. Mawazo yake yako juu sana. Naongea na mtu pengine umefungwa fikra, uelewi, lakini namuomba Mungu akusaidie ili ufunguliwe. Ufunguliwe upate kuelewa. Upate kuelewa. Upate kuelewa. Ninasoma, nitarudia mstari wa 27 ili upate kukumbuka. Wakamwambia Yesu wakasema, hatujui.
Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa amri gani ninatenda haya. Ilikuwa ni ya kimbingu. Anakwambia ni ya kimbingu, ni ya kimbingu, ni ya kimbingu, haifungamani na upande wowote. Ndiyo maana alipoona wamwelewi, akaenda kwa makahaba na watoza ushuru, akawahubiria injili ya ufalme, wakaonekana wanamwelewa sana. Ndiyo wale wakina akida na yule mama aliyeambiwa wewe ni mbwa, akasema hata mbwa wanakula vyakula vya meza za bwana zao. Pengine wewe unajionaje? Yesu yuko malangoni, anakusihi uielewe injili ya ufalme na kuitii na kufuata mwelekeo wake ili upate kupona. Siri ya tano, fundisho la wana wawili katika kweli. Yesu Kristo alifundisha kwa kutumia mifano miwili. Hapa alifundisha, nitatoa maelezo kwa ufupi sana ili kusudi nikija kusoma unielewe vizuri. Yesu alipoenda kuwafundisha wanafunzi, aliwafundisha makutano pia, akawapa mfano ya watu wawili, akawaambia wana wawili wa baba mmoja, aliwapa kazi, akawaambia mwende shambani, mwende shambani. Mmoja akasema nitaenda, ndio wana wa ufalme, nitaenda. Mmoja akasema sitaenda, wana wa giza, sitaenda. Lakini katika matokeo yule mwana wa giza akaja akatubu, akasema baba, nataka niende shambani, akaenda. Yule mwana wa ufalme aliyesema nitaenda hakuenda. Akawauliza, ni yupi aliyefanya mapenzi ya Mungu? Wakasema wenyewe ni yule wa pili, mwana wa giza aliyeenda. Yule ambaye alisema ataenda kwenda hakufanya mapenzi ya Mungu. Hata sasa Mungu yuko pamoja nawe. Yesu anaongea nawe, anaongea na wewe. Pengine wewe ni mwana wa Mungu kabisa ambaye anakwambia uchenji, lakini umekataa. Lakini kuna wana wa giza ambao walikuwa bado wamekataa kwenda shambani, amewaambia wakatubu, wakabadilika. Akasema makahaba na watoza ushuru watakuwa wa kwanza kwa wawahi kwenye ufalme wa Mungu. Hata sasa usipobadilika, we naongea na mwenadini, watakuwahi wale wapagani na wana wa giza. Yesu Kristo alisema, sio maneno yangu. Tunaenda kushuhudia neno la Mungu, liko dhahiri, liko wazi sana. Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 hadi 32 inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Ndiyo wewe naongea na mwana wa ufalme. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Mwana wa ufalme wa giza huyu amesema sitaki, lakini ametubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Hata sasa najua na wewe utasema hivyo hivyo. Basi Yesu akamwambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Change, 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 change. Kwa sababu hiyo Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Je, umeielewa hii Injili? Unanielewa? Umetubu? Hakuna aliye mkamilifu chini ya jua hili, hakuna. Mimi huyu, nani huyo? Ndiyo maana mimi naanza na sala ya toba kila ninapoanza mahubiri yangu. Hiyo ndiyo sala ya toba. Pengine hujui, ni sala ya toba imekamilika, iliyofundishwa na Mungu, ikiziunganisha mbingu na dunia. Inaomba riziki Baba yetu, inaomba zuio, wigo, usijaribiwe, inaomba uepushwe na majaribu. Sala ya toba inaomba usamehe watu kama unavyowasamehe. Sala ya toba inamsifu Mungu. Sala ya toba. Mimi sio mkamilifu, hata wewe sio mkamilifu. Mnyenyekee Mungu kila wakati, kuwa kama mtoto mdogo, ili upate kurithi ufalme wa Mungu. Ujinyenyekeze. Alijinyenyekeza hata mauti, na mauti ya msalaba.
Akateka, akafufuka, akateka anga, akapaa mbingu ya tatu, ameketi kwenye kiti cha ufalme. Yesu Kristo. Wewe ni nani usiyeweza kujinyenyekeza? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu alijinyenyekeza, Yesu Kristo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Siri ya sita. Siri ya sita. Siri ya sita. Fundisho la mfano wa wakulima waovu. Wa wakulima waovu. Yesu hapa alitoa mfano wa wakulima waovu. Wakulima waovu wale ambao walianza na Torati. Niseme ukweli kabisa, wale wana wa Torati wanaojiita sisi ni Wayahudi, aliwafundisha. Walishika Torati na sheria vizuri sana. Wakatuma wa manabii wakina Eliya, wakina Isaya, wakina manabii wengi, wakawaua, wakasema hawa wanataka kutunyang'anya shamba ambalo tuliachiwa na Musa. Akamtuma mwanaye kabisa huyu mwenye shamba ambaye ni Yesu Kristo, na yeye wakastuka, wakampiga misumari, wakamuua, wakasema huyu amekuja mrisi wa kila kitu na anatunyang'anya. Alifundisha hapa, alikuwa anajifundisha yeye na manabii walioteseka kwa gharama kubwa, wakiweka msingi wa injili hii ili ipate kukufikia wewe. Nitasoma kwa ushuhuda upate kuelewa, maana imeelezwa kwa ufanisi sana, maana huu ni mfano hai na unaishi. Mathayo sura 20 mstari wa 33 hadi 46 inasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Mungu mwenyewe huyo. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Manabii wale waliohangaika sana. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Manabii waliongezeka sana. Mwishowe akatuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Yesu Kristo mwenyewe hapa anajizungumzia na kutabiri kwa fundisho kali sana. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Mayahudi na Mafarisayo na Masadukayo wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mzabibu wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia hao watu aliokuwa anawafundisha, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu huyo wanamwambia, wanamjibu tena kwa kiburi na kwa ujasiri. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Yeye Yesu huyo anazungumza. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Je, umenielewa vizuri? Injili ilikuwa ina fumbo, lakini liko wazi sana. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimwona kuwa nabii. Yesu anaongea na wewe, neno lake li hai mpaka sasa, linakusimulia jinsi ilivyo siri ya ufalme wa Mungu. Maana yake ni nini? Yesu amekuja Kusema kweli, injili ya kweli, watu wamejifinyia finyia vimaneno vichache kwenye Biblia, vingine wakaviacha, wakajenga madhabahu za kwao. Wakati Yesu Kristo aliongea na Petro kwenda mwenye mlima, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sikiliza sauti ya Yesu yote pale maandiko, injili iko wazi sana. Na kushauri kama unataka kupata wokovu, huu ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa kutii injili ya ufalme ili upate kupona. Masaa yameisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.